Fedha unaoishia tarehe 30 Juni 2024, and the Annual General Report on Controller and Auditor General on the Local Government Authorities for the financial year ending 2023-2024. Ripoti kuu ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuhusu ukaguzi wa taarifa za fedha za miradi ya maendeleo kwa mwaka wa fedha unaoishia tarehe 30 Juni 2024, and the Annual General Report on the Controller and Auditor General on the audit of the development projects for the financial year 2023-2024. Ripoti kuu ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuhusu ukaguzi wa taarifa za fedha za mashirika ya umma kwa mwaka wa fedha unaoishia tarehe 30 Juni 2024, and the Annual General Report on the Controller and Auditor General on the audit of the public authorities and other bodies for the financial year ending 2023-2024. Ripoti ya jumla ya ukaguzi wa ufanisi na ukaguzi maalum kwa kipindi kinachoishia tarehe 31 Disemba 2024, and the Annual General Report on the performance and the specialized audits for the period ending 31st December 2024. Ripoti kuu ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuhusu ukaguzi wa mifumo ya TEHAMA kwa mwaka wa fedha unaoishia tarehe 30 Juni 2024, yani the Annual General Report on Controller and Auditor General on the Audit of Information Systems for the financial year ending 2023-2024. Taarifa ya ukaguzi wa ufanisi kuhusu usimamizi wa huduma za vivuko, yani the Performance Audit Report on the Management of Ferry Operations. Taarifa ya ukaguzi wa ufanisi kuhusu udhibiti wa huduma za usafiri wa baharini, yani the Performance Audit Report on the Regulations of Maritime Transport Services. Taarifa ya ukaguzi wa ufanisi kuhusu utoaji wa msaada na udhibiti wa tiba za asili, yani the Performance Audit Report on the Provision of Support and Regulations on the Traditional Medicines. Taarifa ya ukaguzi wa ufanisi kuhusu usimamizi wa utoaji wa vyeti vya vizazi na vifo, yani the Performance Audit Report on the Identification, Registration and Assurance of the Birth and Death Certificates. Taarifa ya ukaguzi wa ufanisi kuhusu usimamizi wa data za kijiosayansi katika sekta ya uchimbaji madini, yani the Performance Audit Report on the Management of Geoscientific Data in the Mining Sector. Taarifa ya ukaguzi wa ufanisi kuhusu utekelezaji wa mradi wa kujenga kesho bora, mpango wa vijana kwa biashara ya kilimo BBT year, and the Performance Audit Report on the implementation of Building a Better Tomorrow Youth Initiative for Agriculture BBT year. Taarifa ya ukaguzi wa ufanisi kuhusu utoaji wa huduma za ugani kwa rasilimali za mifugo, yani the Performance Audit Report on the provision of extension services to the livestock resources. Taarifa ya ukaguzi wa ufanisi kuhusu usimamizi wa huduma za hali ya hewa, yani the Performance Audit Report on the management of meteorological services, na taarifa ya ukaguzi wa ufanisi kuhusu usimamizi wa vifaa vya kielektroniki vya kodi katika kukusanya mapato, yani the Performance Audit Report on the management of electronic fiscal devices EFDs in revenue collection. Taarifa ya ukaguzi wa ufanisi kuhusu usimamizi wa biashara ya carbon, yani the Performance Audit Report on the management of carbon trade. Taarifa ya ukaguzi wa ufanisi kuhusu utekelezaji wa mpango wa kitaifa wa kukabiliana na hali ya jangwa, yani the Performance Audit Report on the implementation of the National Action Plan for combating desertification. Taarifa ya ukaguzi wa ufanisi kuhusu usimamizi na matumizi ya teknolojia za habari na mawasiliano katika mamlaka ya udhibiti katika utoaji wa huduma za udhibiti, yani the Performance Audit Report on the management and utilization of ICT in regulatory authorities in the delivery of regulatory services. Taarifa ya ukaguzi wa ufanisi kuhusu gharama za mifumo ya TEHAMA ya serikali iliyotengenezwa ndani, and the Performance Audit Report on the cost effectiveness of internally developed government ICT systems. Taarifa ya ukaguzi wa ufanisi kuhusu usimamizi wa Mafuriko, yani the performance audit report on the management of floods, na taarifa ya ufuatiliaji wa utekelezaji wa mapendekezo ya ukaguzi ya kaguzi za ufanisi zilizofanyika kwa kuwasilishwa bungeni kwa mwaka 2021 na kuwasilishwa bungeni kwa mwaka 2021, yani follow-up report on the implementation of the Controller and Auditor General's recommendation from the fourth performance audit reports issued and tabled to the Parliament in April 2021. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa niaba yake Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Zainab Katimba.
Mheshimiwa Spika, naomba kuweka mezani hotuba ya bajeti ya Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI kwa mwaka wa fedha 2025-2026. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Kwa niaba yake Mheshimiwa Sebastian Kapufi.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati naomba kuweka mezani taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI kuhusu utekelezaji wa bajeti ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI kwa mwaka wa fedha 2024-2025 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi hiyo kwa mwaka wa fedha 2025-2026. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Katibu.
Maswali.
Maswali ya waheshimiwa Bunge, tutaanza na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Munira Mustafa Khatib, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Je, serikali ina mkakati gani wa kuongeza idadi ya madaktari na wauguzi hasa maeneo ya vijijini? Swali hili limeelekezwa TAMISEMI na Naibu Waziri Dr. Festo Dugange atatoa majibu ya swali hili.
Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kutenga bajeti na kuajiri watumishi wa kada mbalimbali za afya nchini. Katika kipindi cha mwaka wa fedha 2020/21 hadi 24/25, jumla ya watumishi wa kada mbalimbali za afya 34,720 wameajiriwa. Wataalamu hao ni pamoja na madaktari 1851, wauguzi 10,213 pamoja na kada nyingine 22,656. Aidha, zaidi ya 70% ya watumishi hawa wamepangwa kazi kwenye vituo vya maeneo ya vijijini. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kutenga bajeti na kuajiri watumishi wa kada mbalimbali za afya na kuwapanga katika maeneo yenye upungufu hususan vijijini katika mamlaka za serikali za mitaa. Asante.
Mheshimiwa Munira, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwanza napenda kuipongeza serikali kwa majibu mazuri, lakini nina swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Spika, watumishi wengi hasa kada ya afya wanaopangiwa maeneo ya vijijini wanakuwa wanaomba uhamisho pindi tu wanapopata ajira hizo. Je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha wanaboresha makazi kwa watumishi wa kada ya afya hasa maeneo ya vijijini ili kuweza kuwaruhusu watumishi hawa wanapoajiriwa kubakia kwenye vituo vyao vya kazi? Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Ni kweli kama alivyosema Mheshimiwa Munira Mustafa, kumekuwa na changamoto ya baadhi ya watumishi wanaoajiriwa maeneo ya vijijini kuomba kuhamia maeneo ya mijini. Lakini serikali imeweka utaratibu kwanza wa kuhakikisha kwamba tunadhibiti wimbi la uhamisho wa watumishi kutoka vijijini kwenda mijini, kwa sababu ni hoja ya msingi kwamba wananchi wa vijijini pia wanahitaji kupata huduma za afya. Na katika eneo hilo, Mheshimiwa Spika, moja ya hatua ambayo serikali imechukua ni pamoja na kuboresha mazingira ya kazi Ya vituo vya vijijini, kwa maana ujenzi wa vituo bora zaidi vya kisasa, lakini pia kujenga nyumba za watumishi, madaktari na wauguzi. Na katika miaka hii mitatu, Mheshimiwa Spika, jumla ya nyumba 270 3 in 1 zimejengwa ambazo zina uwezo wa kuchukua kaya 810 za watumishi wa sekta ya afya, na zoezi hili ni endelevu, tutaendelea kutenga fedha kwa ajili ya kujenga nyumba za watumishi maeneo ya vijijini. Asante.
Mheshimiwa Deo Kasenyenda Sanga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kuniona. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, katika jimbo la Makambako kituo cha afya Liamkena na kule Kitandililo watumishi hatuna. Ni lini serikali itapeleka watumishi ili wananchi waweze kupata huduma?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, serikali imekuwa ikiajiri watumishi na kuwapeleka katika halmashauri ya Makambako na halmashauri zote kote nchini, na kama ambavyo jibu langu la msingi nasema, katika miaka hii minne serikali imeajiri zaidi ya watumishi 34,720 na halmashauri ya Makambako imeendelea kupata watumishi, lakini nafahamu ni kweli kwamba kituo cha afya cha Kitandililo na Liamkena bado vina upungufu wa watumishi. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kila kibali cha ajira kitakapotoka tutahakikisha tunapeleka watumishi katika vituo hivyo vya afya.
Mheshimiwa Gati Zefania Chomete, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa.
Je, kwa nini katika kituo cha afya Ilamba wanawake na watoto wanalazwa katika wodi moja?
Mheshimiwa Spika, kituo cha afya Ilamba katika halmashauri ya wilaya ya Serengeti kinahudumia wananchi wapatao 77,027. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua upungufu wa miundombinu katika vituo vya afya, hali inayopelekea baadhi ya vituo kukosa miundombinu ya msingi ikiwemo wodi za kulaza watoto, wanawake na wanaume. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2025/26 serikali kupitia mapato ya ndani ya halmashauri ya wilaya ya Serengeti imetenga shilingi milioni 75 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa wodi ya watoto, wanawake na wanaume katika kituo cha afya cha Ilamba. Asante.
Mheshimiwa Gati Chomete, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, lakini pia nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Kituo cha afya cha Iramba ni kituo cha muda mrefu ambacho mpaka sasa miundombinu ni mibovu sana. Mheshimiwa Spika, ningependa kujua serikali imejipanga vipi kuhakikisha inaondoa tatizo hili la watoto na wanawake wa kituo cha afya cha Ilamba wanalala pamoja, yani wodi moja. Swali la pili Mheshimiwa Spika, kituo cha afya cha Ikizu kina changamoto kama hiyo hiyo. Wanawake wanaosubiri kujifungua, wanawake waliojifungua na waliofanyiwa operation wanalala wodi moja. Je, ni upi mkakati wa serikali wa kuondoa tatizo hilo katika kituo cha afya cha Ikizu? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge Zefania Chomete kwamba kwanza serikali ilishafanya tathmini na kuorodhesha vituo vyote vya afya chakavu na kongwe, na tayari tunakwenda kuandaa mpango mkakati wa ukarabati na upanuzi wa vituo hivyo vya afya, na katika hatua hiyo tutahakikisha pia kituo cha afya cha Ilamba kinazingatiwa na kupewa kipaumbele. Lakini tunafahamu kwamba kuna upungufu wa mawodi ya wanaume wanawake, na serikali imeshaanza kuchukua hatua kwa kutenga milioni 75 katika mwaka ujao wa fedha 25/26 tutaanza ujenzi wa mawodi hayo kupitia mapato ya ndani, lakini serikali kuu pia itatenga fedha kwa ajili ya kwenda kujenga mawodi hayo. Lakini swala la pili, Mheshimiwa Spika, kuhusiana na kituo cha afya cha Ikizu, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge swala la kituo cha afya cha Ikizu linafahamika na limeshawasilishwa, limewekwa kwenye mpango wa Benki ya Dunia kwa ajili ya kwenda kukitanua na kuongeza majengo kwa maana ya mawodi ya wanawake, watoto pamoja na wanaume. Asante.
Mheshimiwa Twaha Mpembenwe, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi kuuliza swali dogo la nyongeza. Wapiga kura wangu wa kata ya Bungu wanataka kujua, je, ni lini serikali itakamilisha ile ahadi ya kupeleka shilingi milioni 200 ili kuboresha miundombinu katika kile kituo cha afya? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kituo cha afya cha Bungu ni moja ya vituo ambavyo vinahudumia wananchi wengi na serikali ilishapeleka fedha kwa hatua za mwanzo, na nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba tutapeleka fedha kwa ajili ya kukitanua kituo cha afya cha Bungu ili kuweza kutoa huduma bora sana kwa wananchi.
Mheshimiwa Pauline Philipo Gekul, mbunge wa Babati Mjini, swali lake litaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Flatei Massay.
Je, ipi kauli ya serikali kwa wakulima na wafanyabiashara kulipishwa crop cess Zaidi ya mara moja wanapovusha mazao halmashauri nyingine?
Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, ushuru wa mazao katika halmashauri hutozwa kwa mujibu wa kifungu cha 16(1) A na B, Cash Crops and Food Crops cha Sheria ya Fedha ya Serikali za Mitaa sura 290. Sheria hiyo imeweka kiwango cha 3% ambacho hutozwa kwa mazao yanayozidi tani moja yanayosafirishwa kwenda nje ya halmashauri. Aidha, ushuru wa mazao hutozwa mara moja kwa wafanyabiashara wanaonunua mazao kutoka kwa wakulima na kuyasafirisha nje ya halmashauri. Mheshimiwa Spika, mfanyabiashara anapaswa kuwa na stakabadhi ya ushuru aliyolipia muda wote wa usafirishaji wa mizigo ili kuepuka usumbufu. Mheshimiwa Spika, baadhi ya wafanyabiashara wasio waaminifu wamekuwa wakisafirisha mazao hayo kidogo kidogo kwa kutumia maguta, pikipiki na bajaji ili yasifikie ujazo wa tani moja ambayo hulipiwa ushuru. Wafanyabiashara hao wanapobainika hutozwa ushuru wa mazao kulingana na wingi wa mazao waliosafirisha. Aidha, mamlaka zote za serikali za mitaa zihakikishe zinasimamia utozaji wa ushuru wa mazao kwa mujibu wa sheria. Asante.
Mheshimiwa Flatei Massay, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa kuwa tabia hii imekuwa mara nyingi inajitokeza hasa kwenye halmashauri ya Babati mjini na Babati vijijini na halmashauri ya Mbulu, kwa sababu ziko karibu karibu na wameweka mageti. Je, una mpango gani wa kuelekeza moja kwa moja wakurugenzi ili kutotoza hizi ushuru huu mara mbili? Swali la pili, je, kuna wengine wanachukua mazao shambani kuleta nyumbani. Je, nini kauli ya serikali kuhusu hili? Na hawa hawasafirishi, wanapeleka ghalani, yani nyumbani kama matumizi ya kawaida.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza nitumie nafasi hii kuwasisitiza wakurugenzi wote kote nchini, lakini hususan wakurugenzi wa halmashauri ya Babati mjini, vijijini na Mbulu pamoja na halmashauri nyingine zote za mkoa wa Manyara wahakikishe wanatoza ushuru wa mazao kwa kufuata sheria, na wananchi wote ambao ni wakulima wanaosafirisha mazao hayo kupeleka nyumbani hawatakiwi kutozwa ushuru wa mazao, isipokuwa kwa wale ambao wanasafirisha nje ya halmashauri zaidi ya tani moja na kwa maana ya shughuli za kibiashara. Lakini swala la pili, Mheshimiwa Spika, wananchi ambao ni wakulima katika halmashauri hizo wanafahamika. Kwa hiyo ikiwa mwananchi anasafirisha mazao yake kutoka shambani kwa maana ya ujazo wa zaidi ya tani moja kupeleka nyumbani, hatakiwi kutozwa ushuru, na kwa sababu viongozi wa halmashauri wa vijiji wanawafahamu wakulima hao, basi natumia nafasi hii kuwashauri wakulima wahakikishe wanatoa taarifa katika vijiji vyao kwamba wanasafirisha mazao hayo kupeleka nyumbani kwa maana ya kuepuka ushuru, lakini pia na changamoto nyingine. Lakini tumia nafasi hii kuwasisitiza wakurugenzi kusimamia ushuru huo kwa kufuata sheria.
Mheshimiwa Yahaya Masari, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Utekelezaji wa sheria hii ya kukusanya ushuru katika halmashauri zetu umekuwa na changamoto kutoka eneo moja hadi eneo jingine. Je, serikali sasa iko tayari kuboresha kwa kutunga sheria au kuleta maboresho ya sheria hii ya sesi? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, utozaji wa ushuru wa mazao crop cess uko kwa mujibu wa sheria na halmashauri zote zinalazimika na zinawajibika kufuata sheria hiyo. Tunafahamu kuna mapungufu ya baadhi ya halmashauri kutozingatia utozaji wa ushuru huu kwa mujibu wa sheria. Naomba nitumie nafasi hii nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, tumeshatoa maelekezo kwa makatibu tawala wa mikoa, tumeshatoa maelekezo kwa wakurugenzi na wataalamu wote katika halmashauri zetu kuhakikisha wanazingatia utozaji kwa kufuata sheria, na ofisi ya Rais TAMISEMI itaendelea kufuatilia kwa karibu, na pale ambapo utapata changamoto kwenye halmashauri, waheshimiwa wabunge watatufikishia taarifa na wananchi ili tuweze kuchukua hatua na kudhibiti changamoto hiyo. Asante.
Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, swali la nyongeza.